Soma 5.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Yeah. Na neno langu nikihubiri kwangu na kuhubiri kwangu haikuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Haleluya. Wakati kanisa litajifunza kunena injili ya Kristo jinsi ilivyo, haleluya, nguvu za Mungu zitatawala. Hatukuji katika vibatizo vya akili zetu, haleluya, ya kwamba leo nimepanga hivi. And katika hekima ya akili ya mwanadamu na mawazo ndio unapata mtu anasoma line moja kwa Biblia, haleluya, na anahubiri 2 hours. Na hata kutembea tembea utakuja kutana na mwingine, hata hiyo one line akisoma atatafuta neno moja ndani ya hiyo one line na hubiri 1 hour. Haleluya. Whereas neno ama andiko ama mstari wa Biblia huwa haijitegemei. Haleluya. A line in a verse ama a line in a chapter in a Bible ina depend kwa the whole chapter. Haleluya. And a chapter or a verse in a Bible ina depend bado kwa the same Biblia. Na ndio maana unapata akinena line ya 1 ambapo ndio sana sana hubeba muktadha ya mwandishi, na wewe ukimbie katika line labda mstari wa 14, unyofue pale mstari, uanze kukimbia nayo katika kuhubiri kwako, chances are so high utajipata unahubiri nje ya muktadha. Haleluya. Manake haujui aliyeandika halikuwa ananenea nini. Wewe umefika tu pale na ukasema ninaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu, rup, umeitoa. Haleluya. Na umeanza kukimbizana nayo. Unaweza nini? Manake alisema, haleluya, katika kukosa na kupata, nisiwe nayo niwe nayo, ninaweza kwa yeye Kristo anitiaye nguvu. Haleluya. Ninaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Watu wanaitumia vibaya. Haleluya. Kama kaka kama hii mstari hii Deuteronomy what? Ni 5 what? Hii inaongea kuhusu asivae. Ni 5:22. 22:5. Thank you. Good students. Hata kama tunatumia Biblia za simu tunashika scriptures. That's what we want. So Deuteronomy 22:5. Hebu Matthew, uko na Biblia ya Kiswahili ama ni wewe? Hebu soma hiyo maandiko. Ukitaka kujua mwanadamu anafanya visanga simply because unachukia kuona kiumbe kia kike imevaa longi, inakuwa ni mafundisho. Haleluya. Inakuwa by the way imetumika vibaya. Totally vibaya. Na nashukuru Mungu hata sisi tulisombwa na hiyo wakati mwingine tulipokuja soma hiyo maandiko.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Haleluya. Wakati imesomwa, I want you just to be sincere. Mavazi ya mpasayo mwanaume na mavazi ya mpasayo mwanamke, ni nini umekuja kwa akili yako? Usiniambie saa hii. Kwa saa hii ni kama umejanjaruka kidogo. Pale nyuma ulipokuwa unasikia hiyo mavazi inasoma, nini ilikuwa inakuja?
Longi.
Trouser na nini? Na skirt. Wewe unataka kuniambia mwenye aliandika hiyo verse hakujua the spelling ya skirt na trouser?
Alafu pia ilikuwa inahubiriwa side moja pande ya longi sana.
Yeah. Do you know that hata hiyo wakati I'm very sure aliyekuwa anaandika hii hakuwa na kitu kama longi kwa akili yake. Haleluya. Na hata wamama hiyo enzi hawakuwa wanavaa longi. Haleluya. Sasa hakukuwa anahutubia hiyo. Hata walionenewa the audience, it was not about longi na skirt. Na katika pilka pilka ya kupata hiyo mafundisho kujaribu kuifuatilia, nikakutana na kitu ya kwamba kumbe skirt, haleluya, Scottish, unaitanga the Scottish skirt. In Scotland wanaume wanavanga skirt, sijui venye huwa zinashonwa. Those wazungu you see them there.
Skirt, yeah.
Hata kwa Bible wanaume walivaa skirt.
Nilikuwa naelekea hapo. Niko na fundisho yenyewe, though ni fundisho ambayo inaweza fundishwa I think 1 hour na imeisha hivyo. Wakina Samueli, haleluya. Saul akishika ikiraruka, ni skati ya Saul ilikuwa inararuka. Haleluya. Alafu wewe unakimbia una sweat. Evangelist kwanza ndio wanakukimbia na kusweat na kutupa maonyo, ha? Unakimbia na sweat, usivae longi, usivae skirt. Saul anaitwa Samuel. Samuel alikuwa na skirt. Skirt yake iliraruliwa na Saul. Wakati alienda kuambia Saul ile Mungu amesema, sasa Saul naye anakuamilia kwake, ikararuka. Haleluya. Skirt. Sijui Daudi nini nini. Yaani it was normal kwanza kwao hao wanaume hao. Those kings unaona kwa maandiko walikuwa wanavaa skirt. Lakini wewe mwanaume asivae, umeona skirt. Mwanamke asivae, umeona longi. Haleluya. Kulikuwa na tabia fulani. Taifa la Israeli lilikuwa linasafiri likipita mainchi likienda. Haleluya. Katika hiyo safari yao wakienda, kulikuwa na mataifa ama watu pale katikati, tabia zao hazikuwa zinapendeza. Haleluya. Mwanaume angechukuana na mwanaume. Haleluya. Hawakuwa wanaona hoja. Sasa ili Musa afundishe Israeli wakielekea kupita pale, kile alichukua anamaanisha ni ya kwamba wasije wakachukua tabia kama za wale. Haleluya. Ya kwamba mwanaume aone tu mwanaume mwenzake kama mwanamke na aendeleze kile kitendo ambacho kinafanywa na watu wa mataifa pale mbele, watu wengine ambao walikuwa katika njia yao wakipita. Haleluya. Haikuwa kuhusu mavazi. Na ukirudi kufuatilia, tuchukue good example Kenya na, can I use US for example? Kenya na US, wapi ambapo kuna hii tabia ya unajisi sana, unajisi wanawake ni wapi? Ukichukua taifa la Amerika na uchukue Kenya ni wagani? Do you know mwanamke wote mwenye anavaa longi to some extent inakuanga security kwake. Haleluya. Mradi usivae kitu. By the way, fundisho ambalo tuko nayo katika vitabu epistles zinaitwa nyaraka ni modest, kuvaa kwa njia ya heshima. Haleluya. Ambapo navaa kwa njia ya heshima. Hii maneno ya longi na nini tuachane nayo, manake hiyo mavazi hutegemea culture ya mahali. Haleluya. Na culture huenda ikibadilika na generation. Haleluya. Because hata I'm sure manyanya zetu ama mama zetu wengine hawakuwahi vaa longi. Haleluya.
Ukiangalia wakati wa Yakobo, sijui nafikiri kama ni Yakobo, mtoto wa sijui alikuwa mtoto wa mke wa mtoto wake ambaye alikufa, sijui kama ni Yakobo. Maandiko yanasema kwamba huyu mama baada ya mzee wake kufa alienda akavaa nguo za kikahaba.
Yeah. Ni Yakobo mtu
Na ukiangalia hizo nguo za kikahaba alikuwa amejifunika kama vile Waislamu wanajifunika kabisa, anakuwa yeye anakuona, lakini wewe huwezi mjua.
yeah. Yeah.
So angalia nguo za kikahaba za wakati ule na za leo.
Yeah.
Leo za kikahaba ni zile fupi kabisa uji, lakini wakati ule alikuwa mtu anafaa anajifunika, hawezi onekana, hawezi mjua.
Fupi fupi.
So Yakobo hata akienda na yeye hakuwa amejua ni angemtambua.
Ni Yuda, sio Yakobo.
Ni Yuda.
Alikuwa Yuda, yes.
Yuda.
Oh, sawa.
Sasa Yuda akienda na yeye hakuwa amejua ni mke wa mtoto wake, kwa sababu namna alikuwa lakini ukapa wa leo si utajua tu ni fulani huyo. Sasa yes.
Angelikuwa amevaa waziwazi kama hao wetu wa siku hizi huko wenye wanapatikana huko, hata angemwangalia hivi yeye.
Sasa unaona, so huwezi tuambia kwamba hatuwezi sema longi zilikuwepo wakati ule.
By the way, mavazi, ile kitu najua, unaona mavazi, the people who judge wanaweza fanya hivyo, lakini haiashirii kuwa mtu akivaa hivi ndiyo tabia yake halisi. Manake kuna wale ambao Wanavaa full jinsi ambavyo mchungaji anasema, lakini tabia bado ni ile ile mbovu. Haleluya. Lakini utapata mwingine anavaa skati zake hizi zinafikanga hapa kwa magoti hapa, lakini tabia zake ukipata, utapata huyu mwingine ako more exposed. Kila ambacho kinafaa kituelekeze ni kuwa tuvae kiheshima na siku zote tuwe barua njema inayosomeka. Haleluya. Manake tukiwa barua njema inayosomeka kuna vitu mingi hatutaingiana. By the way, mtu wa tabia mbaya ni tabia mbaya hata ukifanya nini. Because tabia ni tabia tu. So unless somebody decide, by the way, unless you decide as a person, sitaki kufanya hii, huwezi fanya. Lakini ukiamua unataka kufanya hii. So Wakorintho wa kwanza 2:4 imesema, na neno langu na kuhubiri kwangu haukuwa kwa maneno yenye hekima ya kushawishi akili za watu. Hakuwashawishi kwa maneno yake, bali kwa dalili za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo hakutaka kanisa la Wakorintho ama kanisa la Kristo liende katika msemo wake, bali alitaka waikae katika msingi wa Kristo. Msingi wa Kristo ni ule kuwa ikiwa ubatizo wa maji ilikuwa kiashiria, basi iliashiria Kristo Yesu. Kristo akaambia wanafunzi wake ya kwamba hivi karibuni, alitumia neno hivi karibuni kwa sababu ubatizo wa Roho haukuwa imefika bado, ilikuwa lazima aondoke. Basi pale pale anapoondoka, ile karibuni kwao ikatimia. Haleluya. Ilipotimia kwao, basi ikawa aliwapa ruhusa, enendeni mkalihubiri Injili kwa mataifa, watakaoliamini Injili na kubatizwa. Kuamini ndiko kubatizwa katika neno la Bwana, wataokolewa, na wale wasioamini wamehukumiwa. Basi tuishi katika kile ambacho Kristo alifanya, kile ambacho Kristo alisema. Tuache kuishi katika mambo yaliyonenwa kuashiria Kristo. Vivuli tuachane nayo. Maji ilikuwa ibada ya kivuli. Vivuli kuashiria nani? Kuashiria Kristo. Manake Yohana Mbatizaji anasema wazi, ninawabatiza kwa maji, ishara ya toba, metanoia ya Kigiriki. Toba ni kubadilisha mawazo. Mtoe mawazo yenu katika ibada, jinsi mlivyoamini, jinsi mlivyofanya. Basi ajaye, ambaye kwetu sio ajaye tena, Kristo kwetu sio ahadi, ni kitu ambacho ni timilifu, ni mtu anayeishi ndani yetu ako. So tuishi katika kile Kristo alisema. Manake Mungu amesema nyakati zile alinena na mababu zetu na manabii kwa njia ya ishara, lakini leo hii ananena na kanisa kwa njia ya Yesu Kristo. Bali kile Kristo ibaki kuwa kile Kristo alikisema, hicho ndio tutafanya, manake hicho ndio Mungu ananena nasi. Wakorintho wa kwanza 1:17. I think naelekea kushuka. Nina siku mingi, nitafanya tu hiyo kazi pole pole.
Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 17.
Yeah, Yeah.
Nasema, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Yes. Yeah. Wala maana, huyo ni Paulo anaongea, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nilihubiri habari njema. Habari njema ni habari za Kristo. Kristo kuteseka, kufa na kufufuka, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatiliwa. Haleluya. Neno ukabatiliwa, nisome KJV. KJV ukabatiliwa.
Anasema hivi.
Yeah.
For Christ sent me not to baptize, but to preach the gospel, not with wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of none effect.
Yeah. None effect ndio neno ukabatiliwa. None effect. Keno Kigiriki. Kigiriki neno kubatiliwa ama No effect ni keno. Kenoo. K for Kenya, A for elephant, N for Nairobi, double O mwisho. Keno, yani to make empty. Kazi ya msalaba isiwe na maana yoyote, iwe bure. To false play, to false play. To false play ni kufanya kitu kiwe hakikukuwa na maana, kilikuwa ni uongo. Paulo anasema hata alifanya kwa hekima ya maneno yake ili kazi ya msalaba isiwe na maana. Akilifanya kwa hekima ya maneno yake, kazi Kristo alifanya itakuwa haina maana. Maana ingine ni make of non effect. Non effect. Keno ni make of non effect, yani haina nguvu. Kazi Kristo alifanya, ukilifanya kwa hekima yako pasipo na kuruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani yako, itakuwa ni kazi bure. Iwezi kuwa baba yetu ama Kristo akafa kwa ajili yetu, ali akatuhamisha kupitia ufufuo wake, alituhamisha kutoka mauti hadi uzimani, akatuhamisha kutoka kwenye giza hadi nuruni. Alafu tukuje tubebe injili, tulihubiri jinsi tunavyotaka, alafu ionekane kazi Kristo alifanya ni kazi ya bure. Mtu kukataa kuliamini neno ni sawa na kusema hakuna kitu Kristo alifanya. Haleluya. Mwanadamu kukufa katika dhambi ni kukataa ile kazi Kristo alifanya. Lakini tukiliamini neno la Kristo na tuishi katika hilo neno, basi jina la Bwana litatukuzwa siku yote ndani yetu. Andika hii mstari wa mwisho. Kama ambavyo ubatizo wa agizo kuu, kama ambavyo ubatizo wa agizo kuu ni kupitia maneno in bracket kuhubiri, kama ambavyo ubatizo wa agizo kuu ni kupitia maneno in bracket kuhubiri, kwa kuwa Yesu alisema, enendeni mkawabatize watu. Kwa kuwa Yesu alisema, enendeni mkawabatize watu kwa kuwafanya kuwa wanafunzi. Kwa kuwafanya kuwa wanafunzi, kuwafundisha, kwa kuwafanya kuwa wanafunzi, kuwafundisha. Weka hash ama weka line inakaa minus. Tunapofundisha watu wanabatizwa katika Kristo. Tunapofundisha watu wanabatizwa katika Kristo. Ukweli ni kuwa kanisa linapofundishwa Injili ya Kristo, the gospel of Christ, basi wanapata kulipokea lile neno, na ile kulipokea neno na kuliamini ndiko kubatizwa katika Kristo Yesu, ndiko kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Basi kuna tofauti, maanake ubatizo wa Roho inakuja mara moja, lakini ujao wa Roho inakuja wakati mara mingi. Haleluya. Napoendelea katika hii fundisho, tutakuja kujifundisha mambo mengi, hata tutapata kujua tofauti iliyoko kati ya kubatizwa. Maanake ubatizo ni punde unapoliamini neno umebatizwa, lakini ujao wa Roho, unapojaa Roho, mwanadamu ama mwamini anapojaa Roho, inatoka maneno ya kiungu ndani yake, anajazwa, anavuviwa na Roho Mtakatifu. Anapojaa Roho Mtakatifu, ananena maneno yenye ushindi wa Bwana kwa kanisa, ananena maneno lenye kinabii kwa kanisa. Tutakuja kuona hayo tukisafiri. Muka kwa miguu yako. Muka kwa miguu yako. Acha niseme Kristo ametubariki sana. Ndio tumeanza ubatizo sehemu ya pili A. That is ubatizo sehemu ya pili A.
Na tutaendelea nayo, manake katika neno la Bwana ndio utamu wa kulifahamu Bwana, na tunapoendelea kujifunza ndipo tunafanya kukua kufikia utimilifu wake. Asante Baba. Baba Yesu, nasema ni asante kwa wema na uaminifu wako. Asante ni kwa ajili ya nafasi ambayo tumejifunza Bwana. Acha neno lako ambalo ni kweli na amina, neno lililo nguvu na ushindi wako ndani yetu Baba, likazidi kunawiri, likazidi kutuinua na kututetea na kutufundisha, likazidi kututia moyo na kutupa mawazo yaliyo sawa katika neno lako Bwana. Pokea sifa na utukufu ni kwa ajili ya watoto wako, kanisa lako, tunapozidi kufundishana Baba, wacha utukufu wote ikabaki kwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kupokea. Amen. I'm handing over the microphone.